Sifuna.
Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia maswala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Boni Khalwale. Mheshimiwa Spika, nawasikia wenzangu hapo wanazungumza wakipiga kifua kwamba SHA inafanya, na kwa mtazamo wangu mwenyewe kama hiyo SHA itakuwa ikifanya ni wananchi watatuambia, sio nyinyi viongozi hapo, kwa sababu hapa hamna mtu yoyote ambaye anaenda kupokea matibabu na anatumia SHA. Kwa hivyo ukisimama hapo useme SHA inafanya, utuonyeshe ulitibiwa na SHA lini. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia huu mswada, tukasema kwamba tungependa kuwapa nafasi wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika shirika la NHIF wasifurushwe kazini. Mimi mwenyewe kama seneta wa Nairobi ndio nilileta mabadiliko katika mswada ule wa kusema kwamba wale ambao wako pale wapewe nafasi ya kwanza pasi na kutarajiwa ama kutakiwa kufanya interviews tena, Mheshimiwa Spika. Lakini hawa hawa viongozi ambao wanapiga kifua sasa wanasema, oh, tuwalinde wale wafanyikazi, walipiga kura kuhakikisha kwamba badiliko hilo halikuweza kujumulishwa katika mswada huu. Kwa hivyo ni unafiki mkubwa, Mheshimiwa Spika, tunapowasikia watu ambao walikuwa na fursa ya kuhakikisha kwamba wafanyikazi hawa watapata haki, wakapiga kura njia nyingine, kisha sasa leo ndio wanapata sauti kutuambia kwamba SHA inafanya. Mheshimiwa Spika, mimi nina watu pale ndani ya shirika la SHA wananiambia hata hizi unaona ati wanafanya interviews za kuweza kuwapa watu kazi pale ndani. Mheshimiwa Spika, hizo interview ni za bandia, manake tayari wale mahojiano, wale ambao wanaenda kupewa hizi nafasi tayari wanajulikana. Mheshimiwa Spika.
Seneta wa Nairobi, tafadhali ukichagua lugha moja itumie lugha moja, usichanganye lugha.
Naam.
Endelea.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimetohoa lakini nimekosolewa hapa na Mheshimiwa Mwaruma. Kwa hivyo utaniwia radhi hapo tu, lakini nilikuwa nasema kwamba hizo mahojiano ambayo yanafanyika ni mahojiano bandia, wale wenye kupewa barua tayari wanajulikana. Jambo la kutamausha zaidi, Mheshimiwa Spika, ni hata hawa ambao wamechaguliwa juzi kama madirekta, Mheshimiwa Spika, walikuwepo kwenye rada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi, na sasa hivi nitaweza kuleta hoja hapa kuweza kuleta ushahidi kwamba wale ambao wamepewa hizi nafasi tayari walikuwa na tuhuma za ufisadi na walikuwa ile shirika la EACC tayari walikuwa wametangaza kwamba hawa jamaa wanafaa waende mahakamani wakajibu mashtaka yanayoambatana na mambo ya ufisadi. Sasa itakuwaje tena leo wamekuwa wasafi eti wanapewa nafasi katika shirika la SHA? Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nataka kuomba hawa ndugu zetu maseneta wenzangu kwamba iwapo huna habari kamili usije hapa ukasema mambo ya uongo, mambo ambayo huyaelewi.
Senator Olekina.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to support the statement by the distinguished senator from Kakamega. Mr. Speaker, the issue of uncertainty when you are an employee are things that makes us, and I'm sure most of us have gone through that process before the announcements for the results are done by the IEBC. So it is imperative, Mr. Speaker, that we clarify this matter, and I want to call upon NHIF or SHA to be able to make a determination of how many of the SHA employees are going to be absorbed permanently. And I know that there are those who have requested to be transferred to other government departments, so it will be important for them to be clear. But I want to assure the employees that as a member of the Health Committee, this is a matter which does not only, that is not only dealt by the Labor Committee, but also the Health Committee will also be looking into this issue. There are certain things which must be clear, Mr. Speaker. And I hope that when the committee will be looking at it, because I know it will go with the Labor and also the Health Committee, is to look at the terms of engagements. How different are they compared to the previous NHIF engagement? It is important also that right now when we are all staff of resources, that SHA looks into a process that will avoid serious legal battles. These people are uncertain. They don't know about their tomorrow. They were employed on a permanent basis. So now transitioning into the new entity from NHIF to SHA must also be based on the same terms. So it is imperative that we look at that to end that uncertainty. I know there was a meeting between the Cabinet Secretary of Health who attempted to clarify the matter that all those employees will be absorbed. So I want to call upon SHA, and I know the new CEO is about to come in on board, maybe next week, that this would be the first thing that you can be able to do. The chairperson of SHA, Dr. Ali, I have a lot of confidence in him. I know that when they work together, they can be able to see that we end this bickering about and also this uncertainty. Thank you, Mr. Speaker.
The Senate Majority Leader.
Mr. Speaker, I have a quick comment on this issue of SHA, and I don't know why people get offended or worked up when we say SHA is working. What else are we supposed to say, Mr. Speaker? You know, Mr. Speaker, this addiction to bad news in this country, leaders must begin to live also and know that leaders are dealers in hope. I want to celebrate because I have visited 4 out of 6 of my sub-county hospitals in my county. And for each of those hospitals that I have visited, the one thing that I ask all the patients is, were you registered with SHA before being admitted? And for all of them, 100% that told me they had registered before, Mr. Speaker, SHA met part of their bill as any other insurance will be. So, Mr. Speaker, if we report back, we're only doing our duty because that is a work of a representative of the people. On this issue that has been brought by Senator Boni Khalwale, it's an issue that is very serious and requires the keen attention of those that are addressing this matter. I voted, Mr. Speaker, against the amendment that had seen transitioning of all NHIF staff into SHA, Mr. Speaker. Fully aware why I did that, Mr. Speaker. Because I know for a fact, Mr. Speaker, that 95 or even 99% of former NHIF staff are diligent Kenyans, Mr. Speaker, who went about their duties very well. They worked and served this country well. Those needs to be considered. But I am fully aware, Mr. Speaker, that in NHIF we had staff, Mr. Speaker, that were approving the amputation of a human being 4 to 6 times. Yet we know a human being has only 2 legs, Mr. Speaker. You want us to take those ones to SHA as well? There must be a vetting process. And I want to believe, Mr. Speaker, that that process needs to be done in a way that no Kenyan ends up suffering unfairly, Mr. Speaker. And for that reason, Mr. Speaker, I hope that our health committee, Mr. Speaker, when they consider this particular matter, Mr. Speaker, will guide.
What is your point of order, Senator Boni?
Mr. Speaker, 105, you heard the senator of Kericho accuse employees of NHIF for approving claims for people who have been amputated 5 times.